Jambo ambalo tunazungumzia ni njia ya kuhesabiwa haki, the means of justification, njia ya kuhesabiwa haki, na haswa ni kuongea juu ya imani iokoayo, saving faith, imani itakasayo. Maana mtume alisema ya kwamba wale ambao aliwajua tangia asili, wale watu ndio Mungu aliwachagua pia tangia asili. Na hawa ambao tunaambiwa Mungu aliwachagua tangia asili, yani kabla misingi ya ulimwengu, hawa ndio Mungu aliwaita. Na wale ambao Mungu aliwaita pia tangia asili kabla misingi ya ulimwengu, hawa tunaambiwa ndio pia wale ambao Mungu anawahesabia haki. Sasa tumechukua Jumapili kadhaa kuongea juu ya kuhesabiwa haki, na tutamaliza na kutukuzwa katika jumbe tatu ama nne za mbele. Lakini njia ya kuhesabiwa haki, 37 mlango wa 10 Waebrania. Maana kama yasemavyo maandiko, bado kidogo tu, na yule anayekuja atakuja, wala hatakawia. Lakini mtu wangu aliye mwadilifu ataamini na kuishi. Ataamini na kuishi. Tafsiri zingine zitazungumza kuhusu ataishi kwa imani. Hapa yangu inasema ataamini na kuishi. Ataishi kwa imani ndio lugha nyingine ya kusema. Walakini akirudi nyuma, mimi sitapendezwa naye. Kuna kurudi nyuma pale. 39. Basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa. Wanaamini na kuokolewa. Mlango 11 kuanzia mstari wa kwanza. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hatukuweko pale, hatukuwepo, hatukuona. Lakini tunaamini na tunajua kwamba ulimwengu ulitengezwa na hatukuwepo. Ati Mungu alisema tu iwe na ikawa. Milima ile mikubwa tunaiona, Kilimanjaro, mlima Kenya, mlima Everest ule mkubwa zaidi ulimwenguni. Kudhania katika fikra ya kibinadamu ya kwamba ule mlima Mungu alisema tu iwe na ikawa, katika fikra za kisayansi haingii kwenye akili kwamba kutoka kwa kisichokuwepo Mungu alitengeneza vyote vilivyomo. Haingii kwenye akili. Lakini sisi tunaamini kwamba ni kweli Mungu aliumba hivi vitu. Tunaamini vipi? Kwa nini tumekubali yale? Hapa anasema ni kwa imani. Tatu, kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu tambiko iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini. Kwa imani yake alikubaliwa na Mungu kuwa mwadilifu. Mungu mwenyewe alizikubali sadaka zake. Kwa imani yake, ingawa alikufa, bado ananena. Kwa imani Henoki alichukuliwa na Mungu asipate kufa, hakuonekana tena kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua. Maandiko yasema kwamba kabla ya kuchukuliwa kwake yeye alikuwa amempendeza Mungu. 6. Basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Kwa imani Noa alionywa na Mungu juu ya mambo ya baadaye ambayo hayakuwa yameonekana bado. Alimtii Mungu akajenga ile safina ambamo aliokolewa yeye pamoja na jamaa yake. Kutokana na hayo ulimwengu ulihukumiwa Naye Noa akapokea uadilifu unaotokana na imani. Neno uadilifu ni baya sana, tafsiri yangu hii si nzuri. Alihesabiwa haki, nafikiri nitakana iwe vile. 8. Kwa imani Abrahamu alimtii Mungu alipoitwa aende katika nchi ambayo Mungu angempa iwe yake. Ingawa hakujua alikokuwa anakwenda, Abrahamu alihama. Kwa imani aliishi kama mgeni katika nchi aliyoahidiwa na Mungu. Aliishi huku katika hema kama walivyoishi Isaka na Yakobo, ambao pia walishiriki ahadi ile ile. Maana Abrahamu alikuwa akingojea mji wenye misingi imara, mji ambao Mungu mwenyewe ndiye fundi aliyeibuni na kuijenga. Kwa imani hata Sara aliamini kwamba Mungu hutimiza ahadi zake, kwa hiyo akajaliwa kuchukua mimba ingawaje alikuwa amepita umri. Kwa hiyo kutoka katika mtu huyo mmoja Abrahamu, ambaye alikuwa kama amekufa, walitokea watu wengi wasiohesabika kama vile nyota za mbinguni na mchanga wa pwani. Watu hao wote walikufa wakiwa na imani, walikufa kabla ya kupokea mambo ambayo Mungu alikuwa ameahidi, lakini kwa mbali waliyaona, wakashangilia na kukiri wazi kwamba wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. 14. Watu wanaosema mambo kama hayo huonesha wazi kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe. Kama wangalikuwa wanaifikiria nchi walikotoka zamani, wangalipata nafasi ya kurudi huko. Lakini sasa wanataka nchi iliyo bora zaidi, yani nchi ya mbinguni. Ndiyo maana Mungu haoni haya wakimwita yeye Mungu wao, kwa sababu yeye mwenyewe amekwisha kuwatayarishia mji. Alafu anazidi 17, kwa imani Ibrahimu alimtoa Isaka, kwa imani Musa aligawa bahari ya Shamu, kwa imani yule Rahabu alikuwa kahaba, aliwaficha wale majasusi kwa imani. Samsoni alishinda majeshi wengi kwa imani. Gideoni pia akiwa uchache kwa imani, kwa imani. Anataja watu hawa kufikia 12, aseme kwamba mstari wa kwanza, tumezungukwa na wingu kubwa la namna hii, basi tukimbie sawia na wale watu waliokimbia hivi. Kitabu cha Waebrania ni kitabu kizuri mno na miongoni mwa vitabu maridadi sana katika daftari ya Agano Jipya. Ni kitabu ambacho kina mambo mawili ya kimsingi kabisa, mambo ambayo ni vizuri tuyazingatie kwa makini. Unaposoma kitabu cha Waebrania, zingatia mambo haya mawili kimakini sana. Jambo la kwanza ni kwamba kitabu cha Waebrania, na ningeomba hii itolewe iwekwe kando kidogo. Asante. Kitabu cha Waebrania kinaeleza habari za ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba Kristo ni mkuu kupita yote. Na anasema hivi, maana Wayahudi wanaoandikiwa habari hizi walikuwa na desturi na tabia ya kurudi mara kwa mara katika tambiko zao za kitambo. Wamekuwa na imani katika Yesu, lakini bado wanaona imani katika Yesu haitoshi, wanataka warudi katika tambiko na desturi za Kiyahudi. Hii ni tabia ambayo inatukumba kila kuchao. Ndiyo tumeokoka, lakini bado tunatafuta ithibati, ushahidi wa wokovu wetu katika mambo mengine. Kwa mfano, watu wanasema wameokoka, lakini wanasema usipotunza sheria za Musa basi ule wokovu haujakamilika. Wengine wakahubiriwa, wakaambiwa kwamba imani katika Kristo Yesu ni nzuri sana, ni nzuri sana, lakini pia pokea mafunuo mapya kutoka kwa malaika. Kutoka kwa malaika. Ona ndoto, ona maono. Ona yale mambo ambayo wengine hawaoni. Sasa mlango wa kwanza Paulo anasema Kristo amekuwa ufunuo tosha, mbali na ufunuo wa malaika, mbali na ufunuo wa ndoto na njozi, Kristo amekuwa mkubwa zaidi. Ndiye akasema kwamba zamani za kale, mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, zamani za kale Mungu aliongea na mababu zetu kupitia kwa njia nyingi sana, ndoto, mambo kama yale, mithali, mifano, vivuli. Lakini zamani hizi Bwana ameongea nasi kwa njia ya mwanawe, hivi kwamba mwandishi wa Ibrania anasema Yesu sio tu mjumbe wa Mungu, lakini Yesu ndiyo ujumbe wa Mungu. Yesu si mletaji wa ujumbe pekee, lakini Yesu pia ndo ule ujumbe wa Mungu, hivi kwamba tukimuona Yesu Tunaona ujumbe wa Mungu tukimwona Yesu, tunaona mashauri ya Mungu tukimwona Yesu, tunaona mapenzi ya Mungu tukiona Yesu, tunaona nia ya Mungu tukimwona Yesu, tunaona mapenzi makamilifu ya Mungu, hivi kwamba ni kweli Yesu anasema Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, tena mimi ndio ukweli. Wataka kweli? Ndio mimi nayezungumza nawe. Ndio mimi nayezungumza nawe. Hasa mlango wa pili na ule wa kwanza bado anaongea kuhusu huduma ya malaika. Malaika walileta jumbe. Unakumbuka miaka hiyo ya Agano la Kale, malaika walitumika sana kuleta ujumbe kwa mababa zetu kama Ibrahimu kwa mfano 22, huduma malaika inaonekana mwanzo. Ukisoma katika Waamuzi mlango wa 6, habari za Gideoni, malaika wanaleta habari. Soma Waamuzi mlango 13, habari za Samsoni, malaika wanaleta habari. Wale malaika pia wakawa ni wajumbe wa Mungu kwa ajili ya kutetea wale warithi wa wokovu na kuwaadhibu maadui za Mungu. Sodoma na Gomora waliangamizwa na huduma ya malaika. Lutu akaokolewa kwa huduma ya malaika. Isaka aliokolewa kwa sauti ya malaika wa Bwana aliyetokea na akamwambia Ibrahimu, usimchinje mtoto, angalia kwenye kichaka kuna mwanakondoo. Huduma ya malaika inaonekana tena na tena. Yoshua mlango wa 5, yule amiri jeshi wa jeshi la mbinguni aliyetokea wakati ule alikuwa ni malaika wa Bwana kuwatetea watu wa Mungu. Mnakumbuka habari za Elisha na Gehazi wakiwa wamezungukwa na jeshi kubwa sana la maadui. Gehazi mtumishi akawa na mashaka, akawa na wasiwasi, itakuwaje bwana wangu leo hii tunaangamizwa? Elisha anamuomba Bwana, anasema, ee Mungu nakuomba fungua macho ya kijana huyu akaweze kuona walio upande wetu. Tazama Gehazi alipofunguliwa macho, tazama kulikuwa na jeshi kubwa zaidi milimani, akasema ni wengi walio upande wetu kuliko wale nasi. Malaika walionekana. Basi wana wa Israeli wakawa na fikra ya juu zaidi ya huduma ya malaika, walistahi na kuienzi na kuikweza juu zaidi. Mwandishi wa Ibrania anawaambia hiyo yote na matukufu yake na mazuri yake, uweza wake, marembo yake, machumbe yake, hiyo yote ukilinganisha na Kristo, Kristo ni bora hata zaidi. Daftari ya Agano Jipya likasema Kristo ndani yetu tumaini la wokovu. Kristo akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Ni bora kuliko malaika, ni bora kuliko ufunuo wa kwanza. Alafu anazungumza kuhusu Musa, maana katika fikra ya Waebrania hakuna mtumishi wa Mungu ametokea mkuu zaidi kuliko Musa. Hapa tuko kwenye mlango wa 3 Waebrania. Hakuna mmoja aliyepaa katika matukufu kuliko Musa. Unakumbuka Musa ndio mtu ambaye Mungu anasema amenena naye kama uso kwa uso. Musa ndio yule ambaye aliomba Bwana akasema, Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, kama nimependeza machoni pako, mimi usinionyeshe miujiza yako, mimi usinionyeshe mkono wako. Wapumbavu wale wana wa Israeli wanataka kuona mkono wa Bwana, wanataka kuona miujiza na masisimko. Musa anasema, Bwana, hiyo mimi sitaki. Kama nimependeza machoni pako, kama nimepata kibali machoni pako, usinionyeshe miujiza na ishara na matokeo kama hayo, naomba unionyeshe njia zako. Si watu werevu hawaombi Bwana. Ndio mapotofu ya dini ya leo, si ndio mapotofu ya dini ya leo. Tunataka tuombe mpaka tuone mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ukitembea katikati yetu. Tunataka mpaka tuone miujiza. Sasa kila pahali watu wanakwenda kanisa ambayo watu wanapigwa miereka, wanaanguka chini, watu wanafanyiwa hivi na kitambara, wanaenda chini, wanafanywa vituko, wanataka kuona mkono wa Bwana. Musa ni mwerevu, anasema Bwana, kama nimependeza, kama nimepata kibali machoni pako, usinionyeshe mkono wako. Wana wa Israeli ni wapumbavu, wanataka mkono wako. Ndio Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi 22. Wayahudi wanatafuta ishara. Wayahudi wanatafuta ishara. Musa anasema mimi nionyeshe njia zako, nifundishe wewe ni Mungu wa namna gani, nifundishe mapenzi yako yanakaa namna gani, nipe hekima, nipe hekima. Basi Musa huyu ni mkubwa sana. Huyu ndiye aliyekwenda juu ya mlima akapokea zile amri 10 na akashuka nazo chini. Kitabu kinasema alikaa siku 40 pale juu ya mlima, akapakwa kwa kutagusana.
Kutagusana, kuhuiana, kuingiliana na yale matukufu ya mbinguni. Aliingiliana nayo sana kiasi cha kwamba ung'ao wa uso wake, maandiko yanasema alipoteremka mlimani alikuwa na mng'ao mkubwa wa utukufu. Wana wa Israeli hawangeliweza kuangalia uso wa Musa. Alikuwa mkubwa Musa huyu, alikuwa mkubwa sana. Ndiye Bwana huyu aliyeonyesha Farao maajabu makubwa sana katika vipengee, vipindi 10. Mara bahari kugeuka damu, mara vyura kujaa kwenye nchi, mara kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza wa Misri. Musa ndiye aliongoza habari hii. Yeye ndiye alikuwa na fimbo aliyeangusha chini ikawa nyoka mkubwa, ikameza nyoka wa wale waganga wa Misri. Ndio huyu aliyesimama katika bahari ya Shamu na akamuuliza Bwana, umeokoa watu wako kutoka Misri, lakini wamefika hapa, hakuna njia zaidi ya kwenda, tufanye namna gani? Mungu anamuuliza Musa, una nini kwenye mkono wako? Anasema, Bwana, nina kijiti, nina fimbo. Nina fimbo. Naambia nyoshe kwenye bahari. Musa ananyosha bahari, anapiga yale maji na bahari inapasuka mara mbili. Ukuta wa maji unakwenda upande wa kulia, ukuta wa maji unajijenga upande wa kushoto, katikati pana nchi kavu. Muujiza si muujiza huu? Wana wa Israeli wanapita katikati, ni kana kwamba wanakwenda kwenye kiangazi. Farao na jeshi lake wakiwa wamepanda farasi ya moto na wanajeshi wanaotisha, wanakuja kwa ghadhabu kubwa sana na ari ya kuangamiza wana wa Israeli. Walipofika kwenye bahari, zile kuta zilizokwenda kulia na kushoto zikarudi, maji yakawafunika wale watu, wakazikwa katika makaburi ya maji. Huyu ni Musa, mkubwa sana, ni mkubwa sana Musa huyu. Ni yule Bwana aliyekwenda watu wakiwa na kiu, akaenda kwenye lile jabali la Meriba. Niko kwenye Kutoka 17. Akaenda kwenye jabali la Meriba na akapiga jabali, maji akatoka. Maandiko yanasema wale watu walikunywa maji, na kama tunasoma maandiko kisawasawa katika historia, yale maji hayakubakia pale, yaliwafuata wana wa Israeli popote walipokwenda. Mto ulijitengeneza na wakanywa yale maji kuendelea. Ni Musa huyu. Sasa wana wa Israeli walikuwa na ari na imani kubwa sana na Musa. Mwandishi wa Ibrania katika mlango wa 3 anasema ya kwamba kuna mmoja ambaye ni mkubwa kuliko Musa. Kuna mmoja ambaye Mungu amemuinua kuliko Musa. Kuna mmoja ambaye ana madaha na hadhi kubwa kuliko Musa, ni Yesu Kristo. Fananishe na mafunuo ya Agano la Kale, yeye ni mkubwa. Mfananishe na malaika, yeye ni mkubwa. Mfananishe na Musa, yeye ni mkubwa. Mlango wa 4, wa 5 na wa 6 analeta ukuhani. Ukuhani wa Kilawi. Sasa tukifananisha na mafunuo ya Agano la Kale, Yesu ni mkubwa zaidi. Msiregee huko, maana imepata kile kikubwa. Mfananishe na malaika, Yesu ni mkuu kuliko malaika. Msiregelee malaika, mshikeni Yesu. Mfananishe na Musa, Yesu ni mkubwa, mshikilieni Yesu, msirudi kwa Musa. Sasa jambo la 4, anafananisha Yesu Kristo na ukuhani wa Kilawi. Sasa kama kulikuwa na moyo, kitovu cha imani ya Israeli, ilikuwa ni habari hii ya ukuhani wa Kilawi. Maanake hakukuwa na kabila lolote kati ya yale 12 yaliyoruhusiwa kutumika kama makuhani katika hekalu la Bwana isipokuwa hawa Walawi. Msamaha wa dhambi na adhabu ya Mungu, hasira ya Mungu juu ya taifa ilitegemea matendo haya ya Walawi. Kila siku masaa kama ya 11 jioni walienda sehemu takatifu wakitoa dhabihu kwa sababu ya dhambi ya taifa, lakini mara moja kwa mwaka waliingia patakatifu pa patakatifu ili kufanya maombezi na kafara, dhabihu na tambiko kwa ajili ya taifa, dhambi zao zisamehewe. Walitegemewa hawa. Kama tutakuwa sawa na Mungu, ni makuhani watatuongoza. Kama tutasamehewa dhambi zetu, ni makuhani watatuongoza. Kama tutaepuka hasira na ghadhabu ya Mungu, makuhani watatusaidia. Kama hatutopata laana ya Mungu katika nchi aliyotupatia, ni hao makuhani watatusaidia. Walikuwa na sehemu ya katikati, sehemu kubwa sana katika Israeli. Sasa mwandishi anasema pimanisha ukuhani huo wa Kilawi na ukuhani unaokuja na Yesu Kristo. Ukuhani wa Yesu ni mkubwa hata zaidi.
Na ukuhani wa Yesu unafananishwa na ukuhani wa Melkizedeki. Sasa katika kufananisha Yesu dhidi ya mafunuo, Yesu dhidi ya malaika, Yesu dhidi ya Musa, Yesu dhidi ya makuhani wa Kilawi. Sasa huyu bwana mwandishi anataka tuambie ya kwamba wokovu unaokuja kwa njia ya Kristo Yesu ni wokovu mkuu zaidi. Na hilo ndio jambo la pili ambalo kitabu cha Waebrania kinajaribu kulete katika fikra zetu, kwamba tuna wokovu ulio imara na thabiti na mzuri na mkuu zaidi. Tuna Mwokozi aliye juu ya yote, lakini pia tuna wokovu ulio juu ya yote. Sasa ndio aulize katika mlango wa pili mstari wa 3, na sisi je, tutapataje kupona tukidharau wokovu mkuu wa namna hii? Alafu ataingia kwenye mjadala mlango wa 7 na wa 8. Mlango wa 7 ni habari ya agano jipya. Agano hili limekuwa jipya kwa njia gani? Limekuwa bora kwa sababu gani? Kwa sababu ya mdhamini wake, kwa sababu ya damu ile iliyotolewa. Mlango wa 8, hekalu tulilonalo sasa ni hekalu silo la mikono, ni hekalu katika roho zetu, ni thabiti zaidi. Kwa sababu gani? Limefananishwa na lile la mbinguni aliloambiwa Musa, jenga kulingana na unayoona. Mlango wa 8 mstari wa kwanza. Mlango wa 9 atatuambia kuhusu hii kafara, sadaka na wokovu alifanya Yesu Kristo. Anasema mara moja na ya mwisho aliingia patakatifu patiko na akakamilisha wote wanaoendelea kutakaswa, aliwakamilisha kwa damu yake moja. Kwa hivyo tunaalikwa kutafakari Mwokozi mkuu, tunaalikwa pia kutafakari wokovu mkuu. Sasa mlango wa 10 na 11 mwandishi anaanza kutuambia jinsi gani tuweza kuingia katika wokovu huu mkuu, kufaidika na Mwokozi wa namna hii. Na anasema habari za wale ambao walibatilika njiani. Kuna wengine walionekana kuonja wala hawakufika. Kuna wengine walionekana kuyaona wala hawakuyafikia. Kuna wengine walionekana kuyaelewa wala hayakuwa kweli katika maisha yao. Sasa onyo linaondoka, tuwe waangalifu, tusiwe kama hao ambao habari waliisikia vile umeisikia kwa mwaka mmoja na nusu mbili iliyoisha. Wale ambao waliambiwa habari za wokovu kama vile tumezisema katika Jumapili zilizopita. Tusiwe kama hao baada ya kusikia waliondoka hawajapata kitu, walibakia wameangamizwa. Ndio pale akasema mlango wa 10, tumefika sasa mlango wa 10. Akasema mstari wa mwisho, basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa. Sisi ni miongoni mwa wale wanaoamini na kufikia wokovu wa roho zetu. Ndiyo akaanza mstari wa 11, mlango wa 11, anasema kwa kuwa imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Oh dear, oh dear. Imani ni kuwa na hakika. Being certain, being sure. Kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia. Kusadiki kabisa hakika ya mambo tusiyoyaona. Sasa nataka nianze kuongea juu ya imani iletayo wokovu, tabia ya imani iletayo wokovu. Imani ambayo kwayo ndiyo njia ya sisi kuhesabiwa haki. Inakaa namna gani imani hii? Sasa nataka nieleze aina tatu za imani, aina tatu za imani, alafu ndio niongee kuhusu imani hii tunayozungumzia, maana ni muhimu sana. Kwanza kabisa, tunapozungumza kuhusu imani, imani huwa tuna maana ya dini.
Dini. Tuna maana ya dini. Kwa mfano, watu wanaweza sema katika Kenya tuna imani tofauti tofauti. Mtu akasema tuna imani ya Kikristo. Kwa kusema imani tunamaanisha dini ya Kikristo. Na pia vile vile tuna imani ya Kiislamu, maana yake dini ya Kiislamu. Tuna imani ya Kihindi ama Wahindu, tuna maana ya imani ya Kihindi. Hivyo katika mfumo huu neno imani lina maana ya dini. Simaanishi ile katika mafundisho ya leo, simaanishi ile. So imani naweza kusema ama inaweza maanisha mfumo wa dini, aina ya dini. Vile tuna dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu, tuna imani ya Kikristo na imani ya Kiislamu. Sizungumzi kuhusu hiyo. Lakini maana ya pili ya imani ni mfumo wa mafundisho. Mfumo wa mafundisho. Wiki mbili tatu zimepita, nilialikwa kwenye mjadala na ndugu fulani ambaye ni mahiri katika mji huu. Ni miongoni mwa viongozi wanaojiita viongozi wa mji, na kumekuwa na zinduko fulani linalosema kwamba wanataka kuleta wachungaji na makanisa katika wanaita mwamvuli mmoja, ili kwamba makanisa yaratibishwe. Basi nilipoambiwa habari ile nikataka mkutano na hawa, basi tukaja kwenye ule mkutano na huyu ndugu akaanza kuniambia ya kwamba tutawafuatisha kwenye hii, tutawapeleka kwenye hii, tutawapeleke kwenye ile, alafu kisha baadaye tuamue imani yenu ni halali ama si halali. Wewe unajua nilimjibu namna gani? Sasa hata tusiende huko. Lakini alichokuwa anamaanisha ni kwamba mfumo wa mafundisho yetu yanafaa kuchujwa vile wanachuja mifumo mingine. Sasa imani hapa sio tu dini, maana hata kwenye dini ya Kikristo kuna imani tofauti tofauti. Kuna mifumo ya mafundisho tofauti. Kwa mfano, sisi na lile kanisa la Legio Maria hatuambatani kwenye imani. Nikisema hatuambatani kwenye imani, nina maana kwamba hatuambatani kwenye mfumo wa mafundisho. Kadhalika sisi na wale ndugu zetu wa Katoliki hatuambatani kwenye mfumo wa mafundisho. Kwa hivyo imani yao na imani yetu ni tofauti kwa njia ile. So imani inaweza ikawa mfumo wa mafundisho. Kwanza kabisa inaweza maanisha aina ya dini, lakini pia inaweza ashiria mfumo wa mafundisho, wanachoamini watu, vitu wanavyoshikilia kwa makini. Lakini maana ya tatu ya imani, ambayo ndiyo maana tunataka kushikilia kuanzia sasa, ni kwamba imani ni sarafu ya mbinguni. Sarafu ya mbinguni. Kiingereza tunasema currency. Ni pesa, tumia lugha rahisi, ya kimbinguni. Yaani kwamba tunahitaji pesa ile, tunahitaji sarafu ile, tukaweze kuhusiana na mbingu, tukaweze kupokea kutoka kwa Mungu. Tuelewana mpaka pale? So imani hapa ni sarafu, a medium of exchange Kiingereza. Nina imani naweza kupata kutoka kwa Mungu. Ndiyo pale akasema pasipo imani, mstari wa 6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Maanake Mungu anaitikia mambo ya imani, wala kama hayana imani Mungu haitikii kabisa. Leo nikienda Frankmart supermarket ama mama watoto ama duka lolote lile, na sina pesa na sina kadi na sina mobile money transfer, mimi niko tu hivyo na nimeingia nataka vitu, nitapata? Manake nahitaji Sarafu, kubadilishana bidhaa na duka. Vile vile katika masala ya Mungu tunahitaji sarafu ya imani. Na hii nataka nizungumzie leo, majaliwa ya Mungu, na Jumapili ijayo tukifunga kipindi hiki. Sarafu hii ya imani. Na kwanza anaanza kwa kutuambia imani hii inayotuhesabia haki. Fact, hoja ya kwanza ambayo nafaa nikuletee mchana wa leo ni kwamba haiwezekani. Wapenzi, haiwezekani. Narudia mara ya tatu, haiwezekani kuhesabiwa haki, kupata kibali mbele za Mungu pasipo na imani hii tunayozungumzia. Haiwezekani. Jinsi vile haiwezekani kuingia kwenye duka la jumla ama kwenye duka la rejareja na ukapate bidhaa pasipo sarafu ya Kenya, pesa taslimu kwa njia yote ile. Hivyo pia haiwezekani kwenda kwa Mungu na kupokea kuhesabiwa haki, kupokea msamaha wa dhambi, kupokea kuwekwa sawa na Mungu, kupokea kibali cha Mungu pasipo imani. Unajua shida ambayo tuko nayo leo makanisani na hata hapa ni kwamba kuna watu wanatafuta kibali mbele za Mungu, wanatafuta kuhesabiwa haki mbele za Mungu, wanatafuta kusamehewa mbele za Mungu kwa njia tofauti na imani. Kwa mfano, njia moja wanayopitia watu ni katika kutenda mema. Kwa mfano, kutenda mema. Mimi natenda mema. Juzi nikiwa Nairobi nimeongea na ndugu mmoja mzee, pia ametoka Marekani. Kanamwambia, bwana we, sikiza. Haiwezekani, maanake ni Mkatoliki damu, ni Mkatoliki damu, sugu. Sugu. Kanambia mimi naomba mara hizi, mimi nafanya hii, nafanya ile, mimi nafanya hii, nafanya hii, mimi nasema salamu Maria, mimi naomba kwa mama, akataja, akataja, akataja. Akitumainia ya kwamba kwenye yale ataweza kuhesabiwa haki, ataweza kubalika mbele za Mungu. Pasipo imani hii tunayozungumzia haiwezekani. Na nitaieleza kwa makini na kwa mapana na marefu. Ndio Paulo akaandika katika Warumi mlango wa 3. Warumi mlango wa 3 mstari wa 20. Mtume ameandika ya kwamba kwa matendo ya sheria, kwa matendo ya sheria hakuna mwili, hakuna nafsi, hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo. Tenzi ikasema nijapolia na kudhii hayaishi makosa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu, Mungu wewe nivike, mimi ni mnyonge, naomba unishike, niko mchafu, naja. Ukija mbele za Mungu hauji msafi. Kuna wale wanataka kuja mbele za Mungu wakiwa wasafi, hawezi. Maana kwa matendo mema haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani. Ndiye amesema Waebrania mlango 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani inahitajika. Na nilikwambia miongoni mwa jumbe zile tulisema pale nyuma habari ya mtoza ushuru Mfarisayo, mnaikumbuka? Mfarisayo bwana ni mtu ambaye amebobea, ameshamiri katika wema, katika masomo ya dini ni nambari moja, matendo ya dini nambari moja, hulka na tamaduni nambari moja, mavazi nambari moja. Ametosha mtu huyu, matendo yake pia ni mazuri. Mimi nawaambia kutakuwa na watu wengi mbinguni wachafu ambao hatukuamini. Tulimwangalia tukasema huyu hafai, atakuweko mbinguni. Tutaona watu mapasta kama mimi, waimbaji kama Harriet, tutawaona motoni. Manake tulidhani watu hawa ni wazuri sana. Farisayo amekuja. Sema nakushukuru sana Mungu. Mimi nakushukuru sana.
Mimi si kama huyu bwana. Mimi naomba mara 5 kwa siku. Pesa zangu sizili mwenyewe peke yangu, napeana mpaka kwa maskini. Nafanya haya yote. Mimi nafanya vizuri, nasaidia maskini, sijui napeana pesa zangu, naenda pale, nafanya hiyo nyingine, hiyo nyingine. Alihesabiwa haki? Yesu anasema aliondoka hajahesabiwa haki, maana pasipo imani. Wengine nao pia wakatuambia wao watakuwa wasafi siku ambayo watabatizwa. Na ndugu mchungaji amekuwa akizungumza juu ya ubatizo na meza ya Bwana. Kuna watu ambao wana fikra mbaya juu ya tambiko hizi ama maadhimisho haya ya kanisa. Ndugu zetu wale wa Katoliki na Waanglikana wako na hatua fulani, unafundishwa hapa ndio uingie hapa ndio uje hapa. Ukifika kwa ubatizo basi wewe umefika. Wengine wanasema basi ukifika kipaimara wewe umefika sasa. Unajua mimi siku hizi nakula mkate. Siku hizi niko kwa meza ya Bwana na nakula kipaimara. Na anaona amefika. Hatuhesabiwi haki kwa kufikia kipaimara ama Eucharisti ama ubatizo ama kupakwa wagonjwa. By the way, kuna wale ndugu zetu ambao ukienda St. Mary's leo hospitali utapata kuna wale mapadre wanatembea na mikate na mafuta fulani kwenye ward. Mkatoliki ambaye karibu kufa anajulikana huyu hata faulu, huyu. Unajua vile mnahesabia. Jamaa mama Sofia ametoka hospitali anasema yule naye tunahesabia masaa. Yule tunahesabia masaa. Baadhi ya vitu msiwahi sema hiyo vitu mbele ya mgonjwa. Mimi wana nasema mtu anapiga simu, alo, anaendelea, tuko naye hapa. Lakini hii hapana. Huyu tunamhesabia tu sasa. Na unajua by the way, mtu kabla hajakufa jambo la mwisho huwa linaenda ni masikio. Wanatuambia sayansi. Kwa hivyo yule mtu unamuona yeye yuko kusikia. Na hata kama alikuwa na matumaini, jamani, matumaini imeisha. Anyway, katika kile kipindi ndugu wa Katoliki huja pale na zile ganga ganga zao, mimi naziita ganga ganga. Ganga ganga zao. Alafu wanamuombea, wanampaka mafuta, kupaka wagonjwa inaitwa. Analishwa sakramento, manake sakramento ile inatakiwa imtakase na imuandae kukutana na Mungu. Alafu anapakwa mafuta. Sasa kule ni kuhesabiwa haki kupitia kwa sakramento na kupakwa mafuta. Haitowezekana. Kuna nyingine ambayo karibu na sisi. Ha? Kuna nyingine iko karibu na sisi. Hii ya Mungu ailaze roho yake mahali pema. Alafu hata mtu alikuwa haendi kanisani miaka yote, alikuwa pagan mkubwa, alikuwa jangili, ni mtu fedhuli, ni mtu ambaye hafai. Tulimjua sote ni mwizi, tulimjua huyu bwana ni mwizi. Lakini leo amefariki, wanatafuta pasta, manake lazima azikwe na manake pasta atakuja afanye maombi juu yake. Wanaamini kwamba yale maombi huenda yakamtengezea nini? Njia. Wengine kwa ujinga wetu wa Kiafrika tunakuwa na sherehe kubwa kubwa. Mimi nimekuwa pale watu wanapigania kuweka ile wanaita net juu ya jeneza. Watu wanapigana. Bwana lazima tuweke net bwana. Mama yetu hawezi enda bila net. Anaenda wapi? Njoo baada ya miaka 2 anaoza ananuka yuko pale pale. Na net ile imeliwa na wale. Ukweli huo. Wengine tutachukua wale marehemu tunafanya nini? Wanapendezwa hivi, sijui wanapelekwa huko. Alafu nyimbo inaimbwa, mapasa kama sisi pumbavu hatujui, tunaenda mbele tuna mstari. Basi siku za mwanadamu ni kidogo. Nyimbo. Juzi tumekuwa tunazika mzee Kulundu, mnamjua? Tulikuwa tunamzika. Padre alifanya vituko. Alifanya vituko vikubwa sana. Mimi nikaenda nikamwambia, bwana wewe serikali imekasirika. Wewe bwana fanya kitu haraka. Ah bana hatujamaliza. Kuna vitu lazima tufanyie mtu yetu. Mimi nilimwambia kitu naharibika bwana. Huyu jamaa amekasirika. Serikali itakuja hapo, watu watapigwa bwana. Wewe zika huyu jamaa, huyu jamaa alishafariki. Na wewe hujui huyu jamaa, mimi namjua, nimekaa naye miaka mingi.
Na sitasema zaidi hapo. Nitaacha hapo hapo. Manake tunadhania ya kwamba mtu akifariki somehow dhambi zake zimepotea. Muniangalie vizuri, mimi nawaambia nikija kuzika mtu wa hii kanisa, mkiona nimeandika statement alafu inasomwa na mtu mwingine, hiyo ni ishara sina hakika ya imani ya huyo mtu. Sina hakika na sitaki kusema uongo. Sasa nimepeana siri sana. Ile mkiona mimi sizungumzi hiyo maneno, Joshua amesimama na hiyo anasoma. Tulimjua mwaka wa 2004 na alikuwa akija kanisani. Ni mama alikuwa anahusiana na watu vizuri, basi yuko mbele za Mungu wake. Yeye na Mungu wake ndio wanajua yanayofanyika sasa. Mungu awabariki. Hiyo sina hakika ya huyo, because kifo hakimhesabii mtu haki. Dhambi zake haziishi kwa sababu amekufa. Kama alikuwa jangili, atakwenda na ujangili wake. Ati lazima roho yake mahali mema peponi. Wewe ni nani useme vitu kama hivi? Ndugu mmoja anaitwa Daktari R.C. Sproul anaita justification by death, kuhesabiwa haki kupitia kifo. Tukifa sote kwa wasafi. Ai, mama Eliza, na mimi najua mama, nimekaa naye miaka hii, namjua. Huyu mama ana sehemu zingine miba. Mimi najua. Najua. Lakini sasa kina Roma wametokea kutoa ushuhuda. Ati mama hata jamani hakuna mtu mzuri kama. Hapana, huyu mama alikuwa na stress. Unajua hiyo juzi nilienda nikasikia ushuhuda, nilifurahi. Ndugu ya huyo mzee alisimama akasema, jamaa, mimi sitaki kusema uongo, nyi wenyewe yaliyokuwepo mliyaona, mimi pia niliyaona. Sasa mimi sitasema zaidi hapo, simutosheke na hiyo. Na akataa. Oh, unajua Baraza, oh, sijui Baraza alikuwa mtu yetu, unajua huyu ndugu, oh, na tunajua tu Baraza maisha yake, tunajua. Hakuna mkamilifu, lakini tunajua yalikuwa yanafanyika, tunajua. Sasa hatuhesabiwi haki kwa njia ya kifo, la hasha. Ni kwa imani pekee. Sasa nataka niseme jambo hili nikielekea kumaliza sehemu ya kwanza ya ujumbe huu. Kusema tuhesabiwa haki kwa njia ya imani, kila mtu anaweza akasema. Na nitaeleza tabia ya imani hii, asili ya imani hii Jumapili inayokuja nitaeleza asili hii. Ni rahisi kusema tuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Manake tukisema yale, hata Wakatoliki pia wanaungana pamoja nasi katika ule msemo. Hata watu wasiomjua Mungu vizuri wanaungana nasi katika ule msemo kwamba ni kweli ya kwamba tuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Katika karne ya 16, wakati ambapo mihemko ya Uprotestanti, huu mgawanyiko uliotokea uliogawa kanisa la kwanza katika vikundi viwili. Kikundi cha kwanza kawa kanisa Katoliki la Kirumi, alafu na kanisa la Kiprotestanti ambayo sisi ni miongoni mwao. Kulikuwa na mjadala huu: watu wanahesabiwa haki kwa njia gani? Watu wanawekwa sawa na Mungu kwa njia gani? Kanisa Katoliki lilifundisha vizuri ya kwamba ni kwa imani na neema. Hivyo yeye anayedai kwamba kanisa Katoliki linafundisha kuhesabiwa haki kwa matendo anasema uongo. Kanisa Katoliki alisema watu wanahesabiwa haki kwa matendo, inasema watu wanahesabiwa haki kwa neema, kwa njia ya imani. Vile tunavyosema ndivyo wao wanavyosema. Sasa unauliza pasta, basi mgawanyiko ulitokea wapi? Kwa nini tunabishana Wakatoliki kama ni hivyo? Tunabishana Wakatoliki kwa neno moja peke yake, na hili neno moja ni la msingi na ni la muhimu katika habari ya kuhesabiwa haki. Ni msingi na ni muhimu. Bila hii hakuna wokovu. Neno moja tu pekee, hilo neno pekee. Wakatoliki wanasema twahesabiwa haki kwa njia ya imani. Tik. Sisi twasema lazima uende zaidi ya hapo, lazima useme ni kwa imani pekee.
Hii haichanganywi na kitu kingine. Katoliki wanasema ni kwa imani, lakini hiyo imani lazima ichanganywe na nini? Matendo mema. Ni kwa imani, lakini hiyo imani lazima ichanganywe na upendo. Ni kwa imani, lakini hiyo imani lazima ichanganywe na kumfanyia Mungu kazi. Alafu mstari wanaonukuu kila wakati kubishana juu ya jambo hili ni Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili kuanzia mstari wa 7 ukiendelea. Yakobo anasema imani bila matendo nionyeshe imani yako nami nitakuonyesha matendo yangu. Wakashikilia ule mstari wakisema, unaona, imani pekee haitoshi, lazima kuwe na nini? Matendo. Na ni muhimu nieleze tofauti ile sasa, ndio tukiendelea kujenga juu imani hii tutakuwa kwenye msingi ulio bora. Kile Yakobo anasema haipingani na sehemu zingine za maandiko. Maanake sehemu zingine za maandiko zinasema tunaokolewa kwa njia ya neema, kwa imani pekee, wala si matendo. Tulisoma Warumi 3:20, kwa matendo mema hakuna nafsi itahesabiwa haki. Warumi 3:21 mpaka 23. Sasa kuna haki isiyo na matendo, iliyo nje ya matendo, imefunuliwa. Warumi mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ibrahimu angelihesabiwa haki kwa njia ya matendo, angelikuwa na jambo la kujivunia. Lakini si ya matendo hii, ili kwamba asijivunie. Hailingani na matendo. Ndio ushuhuda wa maandiko tena na tena. Tulisema habari ya Luka 18, yule mtoza ushuru alikuja bila matendo, bila matendo. Akasema, Bwana, matendo yangu ni mabaya. Mimi ni mwizi, mimi ni mfisadi, mimi ni mzinzi, mimi ni hii, mimi ni ile, lakini naomba huruma peke yake. Hasa kuhesabiwa kwake haki hakukutokana na matendo. Aliyeleta matendo hakuhesabiwa haki. Huu ndio ushuhuda wa maandiko tena na tena na tena na tena. Lakini Yakobo pia anazungumza kwamba imani bila matendo. Sasa tuseme vipi kuhusu Yakobo? Tumuelewe vipi Yakobo? Kile Yakobo anazungumzia ni uhusiano. Nataka unisikize vizuri. Yakobo anazungumzia uhusiano kati ya mizizi ya mti na matunda ya mti. Narudia, Yakobo anazungumzia uhusiano kati ya mizizi ya mti na matunda ya mti. Yote hii ni sehemu ya mti mmoja, lakini sehemu mbili tofauti. Moja ni mianzo, nyingine ni matunda. Moja ni chanzo, kingine ni matokeo. Chanzo cha wokovu ni imani. Matunda ya wokovu ni matunda, ama matokeo ya wokovu ni matunda. Kile Yakobo anasema ni kwamba ukisema una imani ya kweli na hatuoni matokeo, ni kama kusema huu ni mti wa mwembe na tunaona machungwa juu. Haiwezekani. Kama ni mwembe itakuwa na matunda ya maembe. Hivyo pia imani, mizizi ikiwa halisi itaambatana na matendo. Sasa kile Yakobo anasema sio kwamba tuokolewa kupitia kwa imani na matendo. Kile Yakobo anasema ni kwamba tukishaokolewa kwa imani pekee tutaanza kuonyesha nini? Matendo. Lakini matendo yanakuja baada ya nimeokolewa kwa imani pekee. Ile ndio hoja iliyoko pale. Sasa ni muhimu sana tuone tofauti ya kuhesabiwa haki kwa njia ya imani inavyotofautishwa na kutaka kuhesabiwa haki kwa njia ya matendo. Ndio pale Warumi mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 utasikia Mtume Paulo analia kwa uchungu mkubwa sana. Anasema, ndugu wapenzi, tamanio la moyo wangu ni kwamba Israeli ikapate kuokolewa. Mstari wa pili, maana nawashuhudia katika Mungu ya kwamba wanayo ari na azma, wanayo mchocheo wa kuyatafuta yaliyo mema, lakini ile ari na azma hailingani na ufahamu. Mstari wa 3, Wakiisha kuipuuza haki itokanayo kwa Mungu kwa imani, wamejitafutia kujitengezea haki yao wenyewe, matendo. Alafu mstari unasema, maana sasa Kristo amekuwa mwisho wa sheria kwa kuhesabiwa haki kwa wale waaminio. Sasa ukienda kwenye Warumi mlango ule wa 4, anasema Mungu huhesabia watu haki sio wanaotenda mema, sio wanaotenda mema. Na wakati mwingine nimesema hivi, na nilikuwa nikiongea kwenye mtandao wa internet habari hii ambayo nasema sasa. Saa nyingine alama ya kwamba unategemea, sikiza vizuri, alama ya kwamba unategemea matendo mema kuhesabiwa haki ni nyingi. Inaweza tokana na swala hili. Kwa mfano, mtu anasema mimi nikifika mbinguni na niulizwe, Bwana we, Penina, unataka nikuruhusu uingie mbinguni kwa msingi gani? Mwingine atajibu, Bwana, nilijaribu sana nijitunze maisha yangu. Nilijaribu sana nijitunze maisha yangu. Nilijaribu kuepuka dhambi. Nilijaribu nifanye mema. Nilijaribu nisikosee mtu. Nilijaribu niweke moyo wangu kuwa safi. Hii ndio maana niruhusu niingie mbinguni. Mtu yule anategemea rekodi yake, amekuja mbele za Mungu na aliyoyafanya yeye, si imani. Na mwingine pia atasema, Bwana, sikuweza kuishi maisha matakatifu. Ni kweli, na hii ni kweli kwa kila mtu, mpaka anayezungumza na wewe. Sikuweza, lakini kila nilipotenda dhambi nilijiharakisha kabisa, nikatubu haraka haraka, na nilipotubu basi nguo zangu zikaoshwa zikawa safi. Sasa nimekuja na nguo safi. Kwa mara nyingine, angalia, mtu yule anategemea nguo zake safi. Mtu ambaye amehesabiwa haki kwa njia ya imani pekee na ameelewa ni kwa imani pekee, huyu mtu akija mbele za Mungu siku zote mpaka utakapofika mbele za Mungu, tutafika tukiwa na aibu, manake tukiangalia bado haitoshi, tukiangalia bado haifai. Sifai mbele za Bwana, sifai kitu, mimi nafaa kwenda motoni, lakini Bwana, kwa sababu ya Kristo Yesu. Hii ndio imani. Kwa imani yangu namshika yeye, naziweka dhambi zangu juu ya kichwa chake, naziweka dhambi zangu juu ya kichwa chake. Mzigo wa dhambi sichukui tena, ameuchukua yeye juu ya msalaba, juu ya msalaba, juu ya msalaba. Ameuchukua yeye juu ya msalaba. Sasa imani inasema ya kwamba dhambi zangu zote wala si nusu, dhambi zangu zote wala si nusu, amezichukua msalabani, haziko hapa. Na ukweli ni kwamba kwa lugha ya kibinadamu ziko hapa, ziko hapa, lakini kwa imani, kwa macho ya imani, kwa mtazamo wa imani, kwa fikra ya imani, ninasema amezichukua yeye, haziko hapa. Hii ndio Waebrania 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotarajia, ni bayana ya mambo tusiyoyaona. Hakika hii ninayo ya kwamba dhambi zangu haziko hapa, ziko pale. Ni bayana pasipo shaka ya kwamba sina nazo, anazo yeye, ingawa kwa macho ya nje naziona hapa. Nitaeleza tabia ya imani hii Jumapili ijayo, but ni hakika ya mambo tunayotarajia.
Ndio pale kwenye mlango wa 11 ameanza kutuambia habari za Ibrahimu. Ibrahimu anaambiwa, "Eh bwana, nimekupa mtoto. Kwanza ahadi inakuja, utapata mtoto." Aliamini hakuamini Ibrahimu? Aliamini. Miaka 100 mwanamume mbegu ilikufa kitambo. Mwanamke mayai ya mwili wake yalitoka yakaisha. Sara ana miaka 90. Wewe waniambia mambo gani wewe Mungu? Mambo hayo unaniambia ni gani? Hata ningelikuwa mwenda wazimu bado singeamini unachoniambia wewe. Mwanamke miaka 90 ashike mimba leo, hata wa miaka 50 tuna mashaka akishika mimba ilikuwaje? Sasa si 50 ni 60, 70, 80, 90. Mwanamke amebeba mimba, Sara, yatoka vipi? Aliyepeana mimba ni nani? Ni bwana mmoja anaitwa Abrahamu. Ana miaka ngapi? 30, 50 hapana, 60, 80 hapana, 90, 100. Lakini kitabu kinasema Ibrahimu kwa imani, haya siyowezekana, haya siyoingia kwenye akili, haya aliamini akasema ni kweli, amesema Mungu itakuwa vile. Na ikawa. Na ikawa. Takwambia Jumapili ijayo imani ya kweli hujaribiwa. Basi anaambiwa sasa, hii ambayo nimekupatia kwa miaka hii ya ukubwa wako, hii ambayo haiwezekani tena, nataka umchukue huyu mtoto uende ukamtoe kafara. Sasa kama ilikuwa kizungumkuti kwa miaka 100, sasa hivi naenda zaidi, itakuwaje Mungu? Lakini kitabu kinatuambia kwenye Waebrania 11, Ibrahimu aliamini hivi, kama Mungu amesema ya kwamba uzao wangu ni kwa Isaka na watakuwa wengi, na huyo Mungu amesema ni muue Isaka, sitaki kufikiria watazaliwa vipi na anayetakana kuwazaa amekufa. Mungu amesema, amesema. Na akasema ya kwamba aliamini ya kwamba kulingana na ahadi ya Mungu kwamba uzao wangu utatoka hapa kwa Isaka, basi nikimuua Mungu atamfufua tena. Something will happen. Kitu kitafanyika, lakini ahadi ya Mungu itatimia. Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatarajia, ni bayana ya mambo tusione. Kitabu kimoja cha Amplified Version kinatumia neno imani ni title deed. Imani ni hati milki. Leo nina shamba, mashamba. Niko na vitu fulani vinaitwa title deed. Ni makaratasi. Nikirarua inararuka. Nikiweka kwa maji inayeyuka. Lakini pale kuna siri ya serikali ya Kenya. Na inasema nikiwa na ile karatasi nyumbani, Mama Ruba anabishana mimi juu ya shamba na title deed. Sorry. Sihitaji kubishana, nahitaji kutoa title deed. Mama, iko wapi yako? Yako iko wapi? Ati oh, nilikuwa sijapata. Sasa kesi imeisha. Title deed. Imani nikiwa nayo ni title deed. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Umenipa hati ya uzima wa milele. Hati ninayo. I have a title deed. Hapa nilipo. Wengine wakasema, unasemaje Eli ya kwamba utaingia mbinguni bila kupingwa kwa sababu nina title deed. Title deed. Nina hati milki. Hiyo hati milki ni nini? Imani. Naongea na kijana mmoja, kijana mama Elizabeth. Kijana mkwe. Mnahitaji kijana mkwe alioa mtoto wako unaita nini? Eh? Na kijana nikamuuliza uliokoka? Uliokoka lini? Sema, kataja mwaka. Kaambia nipo ushuhuda. Akasema pastor hata hutaamini. Ambia nijaribu mimi nitaamini, I believe. Akasema nilipona kifo hivi. Hivi. Sio alikuwa kwenye matatu, ilikuwa na watu 13, si 14. Watu wote walikufa kwenye hiyo ajali isipokuwa yeye na mtoto mmoja mchanga. Na kutoka pale ndugu huyu akaamini kabisa ya kwamba Mungu anampenda, ako salama. Sasa tukaanza injili pale, okay? Unategemea nini? But you see, I have faith. Nina imani katika Kristo. Ni Kristo. Ni Kristo. Ni Kristo. Ndio nikaanza kusema habari za Waebrania ya kwamba Kristo ni bora kuliko bora yote ile. Kristo ua la waridi, Kristo jua la asubuhi. Huyu ndiye tumaini langu, hati ya uzima wa milele.
Si matendo yangu, si kanisa, si ubatizo, si kadi ya ushirika, si interview alinifanyia Jeff akanambia wewe sasa ni mshirika. No, no. Kristo, Kristo. Imani katika yeye. Faith in him. Je, una imani kama hii? Si ina maana kwamba hakuna kitu kingine nategemea, hakuna, hakuna, yote ni Kristo pekee. Haleluya.